Jambo na karibu sana katika taarifa ya operesheni ya Urusi katika ukombozi wa mji mpya huko nchini Ukraine, ambapo wanajeshi takriban 500 wa Ukraine wameuawa huku wengine 15 wakiripotiwa kujishambulia kwa risasi wao kwa wao. Na kwa nini wamejishambulia kwa risasi wao kwa wao? Basi nitakufahamisha katika undani wa taarifa hii. Cha msingi na kusihi tunifuatilie mwanzo hadi mwisho wa ripoti hii, nitakufahamisha kiundani kabisa kuhusu hali nzima ilivyofanyika hadi kukamilika kwa ukombozi wa mji huo. Kwanza kabisa na kurudisha nyuma kidogo, siku ya Januari 26 ambako Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza ya kwamba vitengo vyake vya kikosi cha tano cha walinzi wa kikosi cha tanki cha jeshi la 36 na kikosi cha 40 cha walinzi wa wanamaji wa kikosi cha vita cha mashariki waliweza kukomboa kijiji cha Velikaya Novoselka huko nchini Ukraine, ambako sasa katika ukombozi wa mji huo mengi zaidi yameweza kuibuka na kuwekwa wazi, ikiwemo taarifa wanajeshi wa Ukraine kujishambulia kwa risasi wao kwa wao. Na hii ndiyo taarifa kamili au ripoti kamili kutoka mstari wa mbele wa kivita huko Velikaya Novoselka nchini Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine takriban 15 walishambuliwa kwa risasi na kupoteza maisha na wanajeshi wenzao baada ya kukataa kupigana vikosi vya Urusi huko Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kamanda wa kampuni ya shambulio la baharini na kundi la vita la Urusi Mashariki aliweza kuliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi, ambako wanajeshi kadhaa wa Ukraine walichukuliwa kama mateka wakati wa dhoruba hiyo ya makazi, ambapo wakati wa mahojiano au wakati wanahojiwa walifichua nafasi za kushambuliwa kwa risasi na maeneo kuu ya ulinzi ya adui. Zaidi ya hayo, walisema ya kwamba kuna baadhi ya brigedi ya 110 ambayo ilikataa kuingia vitani na wao, ambapo takribani wanaume 15 waliletwa kwenye chumba cha chini ya ardhi chini ya usimamizi wa askari waandamizi wa Ukraine wakati wa mapigano makali katika sehemu ya huko Velikaya Novoselka, ambapo waliweza kupata basement hiyo na ndani walikuwa wanajeshi wa Ukraine. Kamanda huyo mwenye ishara ya simu Ryazan aliweza kuzungumza hivyo. Takribani au jumla wanajeshi 500 wa Ukraine waliweza kuuawa katika sehemu ya kaskazini mashariki ya Velikaya Novoselka iliyoko katika eneo la kusini la Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kamanda wa kampuni ya shambulio la kikosi cha wanamaji la mapigano huko mashariki na ishara ya simu Ryazan aliweza kuliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka huko nchini Urusi, ambapo pia alisema ya kwamba karibu nusu elfu ya wanajeshi wa Ukraini waliuawa katika sehemu ya kaskazini mashariki ya Velikaya Novoselka. Kamanda huyo alisema na kuongeza ya kwamba baadhi yao waliweza kufariki walipokuwa wakikimbia au kutoroka kutoka kwa makazi ya eneo hilo. Pia kamanda wa kampuni ya mashambulizi ya kikosi cha wanamaji kwenye kundi la vita mashariki alisema ya kwamba wakaazi wa Velikaya Novoselka kusini mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk waliwasaidia wapiganaji wa Urusi kugundua nafasi za Waukrania na sehemu za kufyatulia risasi. Kwa kweli walikuwa wakingojea vikosi vya Urusi wakati wa kukutana na wakazi wa eneo hilo. Wavulana kutoka kitengo cha uvamizi waliweza kugawana nao chakula pamoja na maji. Pia wenyeji walionyesha nguvu kuu za adui wako wapi na wangapi. Pia ilionyesha njia, barabara, maeneo ambayo yamechorwa na migodi. Wenyeji waliwasaidia wavulana wa Urusi kila njia katika kusonga mbele. Kamanda anayejulikana chini ya ishara ya simu ya Ryazan aliweza kueleza hivyo kuhusu ukombozi wa mji huo. Pia aliweza kusema ya kwamba kilichokuja kusaidia zaidi ni ramani zilizopatikana katika maeneo ya maadui ya zamani, kwani zilionyesha maeneo ya vitengo vya Kiukrenia na sehemu za operesheni za ndege zisizo na rubani.
Vikosi vya Urusi vilikamata mamia ya silaha wakati wa vita vya ukombozi wa jamii ya Velikaya Novoselka kusini mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mshambuliaji mwenye saini ya talishi kutoka brigedi ya tano ya mapigano mashariki ya Urusi aliweza kusema hivyo. Alisema kwa hakika idadi ya silaha zilizopatikana Novoselka inafikia mamia, zikiwa ni pamoja na migodi ya kila aina na mikuki au mifumo ya silaha za kupambana na tenki. Wao, yani wanajeshi wa Ukraine, walikuwa na silaha hizo nyingi. Hiyo ni kwa sababu nusu ya dunia inawasaidia kama inavyoweza kueleweka, askari huyo aliweza kuzungumza hivyo. Nyara hizo pia zilijumuisha migodi ya NATO ambayo hapo awali haikujulikana na wanajeshi wa Moscow. Licha ya taarifa hiyo sasa kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi na askari kuthibitisha hivyo ya kwamba tayari kijiji hicho kiko mikononi mwa Urusi, lakini kwa upande wa Ukraine wenyewe wamesema ya kwamba mapigano huko Velikaya Novoselka yanaendelea bado, wakidai ya kwamba ndiyo vikosi vya Urusi vilishambulia nafasi zake mara 30. Kundi la vikosi vya Khortytsia kutoka nchini Ukraine liliweza kusema hivyo baada ya taarifa ya Urusi kusema ya kwamba tayari kijiji hicho imeweza kukishikilia kutoka mikononi mwa Ukraine, ambapo msemaji wa kundi hilo anayefahamika kama Victor Trehubov alielezea baadaye ya kwamba vikosi vya Ukraine viliondoka kutoka sehemu ya kusini ya kijiji, lakini vinaendelea kushikilia nyadhifa zake katika eneo hilo. Kijiji hicho ambacho kina wakazi takribani 5,000 kabla ya vita kiko karibu kilomita 15 kutoka mpaka wa kiutawala na mkoa wa Zaporizhia na kilomita 20 kutoka mkoa wa Dnipropetrovsk, eneo ambalo hadi sasa halijaguswa na kukaliwa na Urusi. Kwa hiyo nachoweza kumalizia kuhusu hili ni kwamba kwa mujibu wa wizara kutoka nchini Urusi, tayari Velikaya Novoselka imeikomboa, ila kundi la Khortytsia kutoka nchini Ukraine linadai bado linapigana katika eneo hilo, ila mara nyingi pia katika vita hivyo ripoti za kuthibitisha kuhusu kutekwa au kukamatwa kwa mji fulani, Ukraine pia imekuwa ikichelewa kukiri wazi kama ilivyo kanuni ya vita ya kwamba haipaswi kukubali kushindwa kirahisi katika uwanja wa mzozo. Pia Victor Trehubov ambaye ni msemaji wa kundi la vikosi vya Khortytsia kutoka nchini Ukraine alisema kwenye televisheni ya taifa ya kwamba vikosi vya Urusi vimezidisha mashambulio yake karibu na Pokrovsk huko mkoa wa Donetsk, wakipeleka vikundi vidogo katika jaribio la kuwazingira wanajeshi wa Ukraine huko Pokrovsk. Alisema ya kwamba kwa mara ya kwanza walianza kupigana kwa busara. Kwa mara ya kwanza walianza kupigana sio tu na mawimbi ya moja kwa moja ya wanadamu, lakini kwa majaribio ya kufunika, kwa majaribio ya kupita jiji kubwa na kulazimisha vikosi vya Ukraine kuondoka huko. Trehubov alisema hivyo. Eneo karibu na Pokrovsk ambacho ni kitovu muhimu cha vifaa kwa vikosi vya Ukraine limekuwa katikati ya mapigano makali kwa miezi kadhaa tangu mwaka uliokwisha kupita. Hali ni kama ifuatavyo ambako kuna idadi kubwa ya mapigano madogo karibu na Pokrovsk kwa sababu Warusi wanajaribu kuingia na kuzingira Pokrovsk kutoka magharibi kwa vikundi vidogo. Kuna mapigano mengi sana huko, Trehubov amesema hivyo. Pokrovsk na Kurakhove zimesalia kuwa nguvu kuu za mashariki mwa Urusi ambayo sasa ni mwezi wake wa tano. Wafanyakazi wakuu wa Ukraine pia waliweza kuripoti ya kwamba wanajeshi wa Urusi wanaendelea kushambulia shoka nyingi pamoja na huko Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk na Kurakhove. Trehubov alisema amri ya Urusi inaepuka vita vya mijini ili kupunguza hasara kubwa za wafanyakazi. Licha ya juhudi hizo, pia bado Moscow hadi sasa imeshindwa kuipita Pokrovsk Na kukata njia zake za usafirishaji. Nikiipa kisogo taarifa hii, pia napenda nikujuze kuhusu idara ya ujasusi ya kijeshi ya Ukraine inayofahamika kama HUR, ambayo yenyewe ilikanusha taarifa au ripoti ya vyombo vya habari ya kwamba mkuu wake anayefahamika kama Kyrylo Budanov aliweza kutabiri madhara makubwa kwa kuwepo kwa Ukraine isipokuwa mazungumzo ya anze ifikapo majira ya kiangazi wakati wa mkutano wa siri wa bunge nchini humo. Ingawa taarifa ya HUR haikubainisha madai ya nukuu, tathmini iliyohusishwa na Budanov ilianza kusambazwa katika vyombo vya habari vya Ukraine mapema Januari 27 mwaka huu. Ikiwa hakuna mazungumzo mazito ifikapo majira ya kiangazi, basi michakato hatari sana kwa uwepo wa Ukraine inaweza kuanza, chanzo kisichojulikana kiliambia hivyo shirika la habari la Ukrainska Pravda, kikimaanisha taarifa inayodaiwa na Budanov wakati wa mkutano wa bunge uliofungwa. Ujasusi wa kijeshi wa Ukraine ungependa kuvutia kwa ukweli kwamba madai ya mkuu ya nukuu ya Budanov kutoka kwa kikao kilichofungwa kilichoainishwa cha Verkhovna Rada ya Ukraine siyo kweli. Ukrainska Pravda iliweza kuelezea ni michakato gani mkuu huyo wa kijasusi wa Ukraine ilisemekana ya kuwa nayo akilini, ambako Budanov kwa wakati fulani amefanya utabiri mkali juu ya vita kamili ambayo haijatimia kila wakati. Mbunge wa upinzani anayefahamika kama Oleksiy Honcharenko pia alipinga makala ya Ukrainska Pravda akisema mkuu wa kijasusi ya kuonya kuhusu vitisho vya kuwepo kwa Ukraine. Budanov alisema ikiwa hakuna kitakachobadilika, mstari wa mbele unaweza kuanza kuporomoka na kutakuwa na matatizo, Honcharenko alisema kwenye jukwaa la kijamii la Telegram kuhusu taarifa hii. Habari hizo zinakuja huku kukiwa na ongezeko la matarajio ya mazungumzo ya amani, huku rais wa Marekani Bwana Donald Trump akiahidi kuileta Moscow na Ukraine katika meza ya mazungumzo ya pamoja ili kumaliza vita hivyo. Kwa ufupi, juu ya wafanyakazi, Kiev hivi karibuni itaanza mwaka wake mwingine wa vita kamili kwa mguu wake wa nyuma na Urusi ikishikilia au kusukuma mstari wa mbele kwenye mwelekeo muhimu kama vile makali ya kusini magharibi mwa Donetsk au Kursk ya Urusi. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ambayo pia nimeweza kujuza kuhusu hali nzima ya operation ya Urusi katika ukombozi wa mji huko Velyka Novosilka mkoani Donetsk nchini Ukraine, lakini pia taarifa ya kile ambacho bado kinazidi kujili huko Urusi na Ukraine, ambako bado vikosi vya Urusi vinasonga mbele kwa kasi zaidi, hasa huko mkoani Donetsk. Taarifa zingine zaidi basi na kusihi ya kwamba endelea kunitembelea kila siku na kila wakati kufahamu mengi zaidi, na pia kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante sana kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka Urusi na Ukraine, lakini pia kimataifa zaidi.